Yaani wale jamaa kwanza watakuwa wamefungwa tu na ile hamasa kwanza kabla ya uwanjani. Kwa hiyo nawaombeni wanayanga popote pale mlipo, kesho tujitokeze, na ndio jambo kubwa tulilofanya leo kuhamasisha. Tumepita mitaa mbalimbali sisi Wasafi Jogging tukishirikiana na Young Africans, tukishirikiana pia na wenzetu kutoka Boka, lakini pia kutoka chuo cha City College Mwanza. Hiki ni moja ya vyuo vikubwa kabisa vinafundisha walimu wa udaktari. Unafundishwa udaktari. Yaani wao pia wanatoa walimu ambao wanaenda kuwafundisha hao madaktari pia. Kwa hiyo wao wenyewe wamebobea. Kwa hiyo City College tunawashukuru kwa kuungana na sisi leo na Young Africans katika jambo hili kubwa. Lakini leo sio siku ya maneno. Leo ni siku ya hamasa, na mimi nimesimama kuhamasisha kesho mjae kwa wingi pale uwanja wa Mkapa, tuweze kuwafunga Rivers. Tuna deni la kuwafunga tena hapa. Tumewafunga kwao na tuwamalize na hapa. Sawa jamani? Baada ya kusema maneno hayo, viongozi wa Young Africans wako hapa. Yupo Haji Mfikirwa nimemwona, lakini pia nimemwona Sadi, wote viongozi wa Young Africans wako hapa. Sadi Kawemba Biemba amenambia kesho shughuli inaenda kumalizika. Kwa hiyo tusikilize maneno kutoka kwa Haji Mfikirwa, nini viongozi wa Young Africans wanatuambia, matayarisho ya kesho, tiketi zikoje, watu kuna wengine wanataka kununua tiketi hapa watazipataje? Yote atatuambia Haji Mfikirwa. Karibu sana.
Wabobezi kwenye jambo hili.
Ndio.
Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, hakuna wabobezi kwenye swala la jogging kama Wasafi Jogging.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hakuna mbobezi nadiriki kusema wa jogging kama Maulidi Kitenge. Kwa hiyo sisi, kwa sababu mambo yetu ni bora, lazima tuende na walio bora.
Ndio.
Huyu bwana nitawaibia siri moja. Mwaka juzi, mwaka 2019 ilikuwa ile, tumeenda nchini Nigeria katika mji mmoja unaitwa Port Harcourt kucheza na hawa hawa jamaa hawa.
Ndio. Rivers.
Tulikuwa na kaka yetu hapa Maulidi Kitenge.
Ndio.
Basi tumefika hotelini pale, ilikuwa usiku.
Ndio.
Kesho yake asubuhi tunaenda kwenye kupata staftahi, Kitenge haonekani.
Ndio.
Bwana huyu jamaa akaenda wapi? Mtafuteni bwana. Baada kama masaa mawili hivi anakuja akavuja jasho.
Ni kweli, ni kweli.
Anakwambia nimeuzunguka mji wote una kama kilomita 15 hivi.
Ndio, ni kweli.
Kwa huyu bingwa bwana asipokimbia anaumwa.
Kabisa kabisa.
Anakimbia kwenye mabarafu, na tunamuonaga Marekani huko, tunamuonaga Uarabuni.
Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe nimemshuhudia nchi za watu, na kwa sababu kule kuna maaskari wengi, basi njia nzima wanamlinda.
Ndio. Ndio.
Kavaa jezi yake moja hivi, sitahitaji
Ndio. Sawa.
hapa, hawezi kuvaa jezi ya Simba.
Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo niwashukuru bwana Kitenge, na tunaomba endelee kutuunga mkono kwa sababu uungwana wako ni uliopitiliza.
Bwana hamna neno. Nashukuru sana sana.
Unampigia simu moja tu usiku, asema hilo limeisha, sema lingine.
Ndio. Ndio.
Kama jambo la wananchi, mimi ni nani niwapinge wananchi?
Ndio.
Baba mbinguni unakaa VIP.
Kwa hiyo nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru sana. Na nilikuwa ananinongoneza hapa, nikamwambia bwana mkurugenzi, kwa kuwa yeye kwa imani yake ni kwamba tumeshaenda nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo jogging ile nusu finali ile lazima iwe jogging ya ukweli. Nikamwambia basi kama wewe umesema hivyo na wewe ndio bingwa mwenyewe, itakuwa jogging ya ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu, jogging ya nusu finali, kwa sababu baada ya kupata ushindi kesho, Mungu akipenda, tukishaingia nusu finali, mechi ya kwanza tutacheza Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na hamasa yetu Dar es Salaam kabla hatujaenda kumaliza ugenini.
Ugenini.
Na safari hii manake unajua tulianza kule msiba, huku tunasoma hitima tu leo kesho.
Bwana wewe.
Kwa hiyo safari ijayo msiba utakuwa hapa, tushazika kabisa, tutaenda kufanya hitima ugenini, inaruhusiwa pia, si ndio?
Ndio. Hitima kule. Inaruhusiwa.
Kwa hiyo baada ya kuwatoa shukrani na kuwashukuru, niseme tu maneno mawili matatu kwamba jambo la msingi ni kwamba kesho tunakwenda kufanya mchezo wetu wa pili, kwenda kumalizia. Ni muhimu sana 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 kujitokeza kwa wingi na kuwapa sapoti wachezaji. Tunajua kazi kubwa wameshaifanya. Kazi kubwa wameshaifanya.
Lakini tukikopa maneno ya Waswahili kwamba tusile ng'ombe wote tukabakisha mkia. Kwa hata kale kamkia kale lazima tukakanyang'anyie tu tukale kwa fujo kabisa.
Ndio.
Kwa mkia uliobaki kesho tusimwachie mtu mwingine, ni sisi wenyewe. Tuujaze uwanja wa Mkapa. Sasa hivi tunatamba, tunajinafasi. Unajua siku za nyuma ilikuwa wenzetu wanacheza leo, sisi tunacheza kesho. Kwa ule uwanja kidogo unakuwa na mambo mambo ule.
Ndio.
Sasa safari hii uwanja wetu wote wetu.
Wenyewe.
Kwa hiyo tukaujaze uwanja, tukashangilie kwa wingi. Mwenye jezi yoyote ya njano na kijani, weka jezi yako, twende kwa Mkapa. Wachezaji wanathamini sana uwepo wenu. Wachezaji wanahitaji sana uwepo wetu sisi uwanjani. Na kama mkipata bahati, kakangu anafahamu, mkienda kucheza nje kama uwanja hauna mashabiki, hata timu ya nyumbani inakuwa kama iko ugenini.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sisi kwanza wale Rivers wakiingia pale, sisi washabiki kwao tuwapige mbili. Ili wakiingia tu, alafu tuwachie wachezaji nao wamalizie za kwao, si mbili tatu, watajua wenyewe.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kazi yetu ni kujaza uwanja na kushangilia kwa nguvu. Na mimi naamini kazi hiyo tunaiweza, kwa sababu sio mara ya kwanza tulishafanya hivyo, na kwa sababu hapa tunaenda kuhitimisha. Unajua kila sherehe ina ile hamasa yake. Sasa kwa sababu hii ni kubwa kuliko zile zilizotoka huko nyuma, basi ukubwa wake uwe mkubwa sana. Jambo la pili, katika kuthamini mchango wenu, kwa sababu tumekimbia karibia kilomita 7. Tumepita mtaani, watu wametuona ambao walikuwa hawajui kwa bahati mbaya, ingawa sidhani kama yupo, inaweza ikatokea. Unajua tuko wengi, kuna mtu mwingine hajui kinachoendelea maskini duniani hapa. Akasema kuna nini? Akaambiwa wale Yanga wana nini? Kesho wana mechi wapi?
Mechi kesho.
Kwa Mkapa. Na yeye kapata habari kwa sababu yenu nyie. Kwa hiyo kuna zawadi kidogo hapa.
Ndio.
Tutatoa zawadi. Tutatoa zawadi kwa walioshiriki kwanza, na wanajulikana, mtu alishiriki, alikimbia, anajulikana.
Ndio.
Angalau apate kiingilio kwa maana ya tiketi ya kuingia uwanjani siku ya kesho. Na tukirudi nyumbani tutaambia bwana, mimi nilienda kukimbia kwa afya yangu, nikahamasisha na uungwana wa Yanga umenipa zawadi. Ili na mwingine siku nyingine ajitokeze.
Ndio.
Na wale ambao hawajanunua tiketi, tiketi zinapatikana hapa katika duka la klabu, zinauzwa. Kawaida yetu watu tunapenda kununua tiketi siku ya mwisho. Jambo baya sana hili, kwa sababu siku ya mwisho huwezi jua utapata au utakosa, na kunakuwa na msongamano mwingi. Huna haja ya kusubiri mpaka dakika ya mwisho. Tiketi ya chini shilingi 5,000. Fika hapa katika duka maeneo ya klabu, nunua tiketi yako. Unaweza kununua pia kwa kutumia njia ya simu, kwa mitandao ya simu. Mawakala wako sehemu mbalimbali wanauza tiketi. Na siku ya kesho tusichelewe kuja uwanjani kwa sababu tutaanza shughuli yetu mapema. Kutakuwa na burudani pale nzuri kabisa. Mpaka tukifika saa 1 tumeshaburudika, tunamalizia tuna burudani ya kumaliza hitma yetu na kusoma dua na kuondoka.
Ndio.
Kwa hiyo bila kuwachosha sana, tutagawa zawadi hapa. Lakini neno moja tu la kumalizia, unajua kuna yule jamaa yule alituimbishia wimbo moja hivi wa Yanga.
Ndio.
Tulikuwa tunatikia Yanga Afrika. Yule jamaa anajua sana. Yuko wapi bwana? Yuko wapi bwana? Huu bwana huu, hongera yako bwana.
Hongera bwana.
Wewe ni noma hatari sana. Tupe vionjo kidogo.
Noma. Tupe kidogo ile.
Wananchi mama, we wananchi, we ndio.
Yanga.
Wananchi mama, we wananchi, we ndio.
Ndio.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo nawafahamu wote, nawafahamu. Hiki kilikuwa ni kionjo tu. Tutaonana baadaye. Ujumbe wao nao.
Ndio.
Ujumbe wanao kutoka kwa kiongozi pale.
Ndio.
Sasa hizi zawadi sisi tunatumia utaratibu gani?
Bwana, hebu rais wa klabu, hebu ngoja atalisimamia.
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 Sawa.
Mpe maiki kidogo aungurume. Na ushukuru bwana umepata kadi kwa ajili ya kwa kesho na nini. Shukuru uongozi wa Young Africans.
Wangepatikana vizuri wote.
Sadi Kawemba Biemba, njoo kwa hapa.
Na wewe mwenyewe hapa.
Bana wewe Sadi.
Usijali bwana. Timu yako hapo.
Ndio.
Si picha ngapi vizuri. Yanga Mwanga kule, Yanga huko.
Ndio.
Mabalozi
Safi. Safi kabisa. Piga maneno kidogo. Jitambulishe na
Kwa majina anaitwa Zabibu Rasa, ni mkurugenzi wa Boka Pharmaceutical Limited pamoja na City College Mwanza Campus.
Ndio.
Sisi hapa ni mabalozi wa kupinga na kukataa ukatili wa kijinsia. Tumeungana na wenzetu wa Wasafi Jogging pamoja na Young Africans Sports Club. Kwa sababu wenzetu wa Young African nao ni watu bingwa kabisa, watu waadilifu, nao pia wanapinga na kukataa ukatili wa kijinsia.
Ndio. Ukatili.
Kwa hiyo tukaona ni jambo jema kuja kuungana nao hapa.
Ndio. Ndio.
Ni watu waadilifu kabisa. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeungana nao na tumepata kadi, na kesho tutakuwepo pale wote.
Ndio.
Young African tutakuwa nao, Wasafi Jogging pamoja na City College Mwanza Campus pamoja na Boka Pharmaceutical Limited.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Una baya.
Nipe jezi.
Una baya. Jezi tu. Ukitoka hapo unanidai jezi.
Sasa
Kumbe kweli hapa.
Kiongozi
ndio anakabidhi.
rais yuko wapi? Naye ni Wasafi pia. Angesema kidogo basi aje Mtweve, mwite Mtweve. Hebu mic iko wapi?
Nikabidhi jezi yangu kabisa leo.
Mtweve, Mtweve. Mtweve, mwenyekiti Mtweve. Uje utoe shukurani kidogo baada ya kupokea kadi hizo. Toe shukurani. Njoo kae. Njoo uzungumze hapa. Pita.
Michezo. Michezo. Kwa ujumla leo ni siku ya furaha sana, hasa ukizingatia wenzetu jana wamechezea. Kwa upande wa Wasafi Jogging, sisi tunasema tupo pamoja na Dar es Salaam Young African. Mimi mwenyewe ni vile vile ni mwananchi, kwa hiyo hamna kinachoharibika. Na kikubwa zaidi kwa kweli napenda kuushukuru uongozi wa Dar es Salaam Young African kwa kuweza kutualika kuja kufanya jogging ya pamoja. Mambo ya jogging sisi Wasafi ni mambo yetu, na upande wa Yanga ndio sasa hivi mnaanzaanza, lakini tupo wananchi ambao tulikuwa tunafanya mazoezi ya jogging mtaani. Sasa naamini kabisa kabisa kila tukio litakalokuwa linatokea, basi Wasafi Jogging tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunalifanikisha na kutoa hamasa kwa wale ambao labda walikuwa hawana taarifa.
Sawa.
Kwa kutumia jogging basi unaweza kuwapasha vile vile. Vile vile kwa kupitia media yetu jambo litaruka hewani. Kwa hiyo kila mwananchi atapata taarifa na wapenda michezo wote watapata taarifa. Napenda kusema shukrani sana.
Ndio, na kadi mmepokea.
Na cha kufurahisha zaidi tumepata kadi. Wote tuliohudhuria leo, yani haina mambamba, yani haina kona kona wala nini. Wote tuliohudhuria leo tumepata kadi. Na ahadi yangu mimi mwenyekiti au ahadi ya Wasafi Jogging nasema hii maandalizi yake hayakuwa makubwa sana, lakini tutakapokuja wakati mwingine nafikiri mtaona bara lake. Hiyo nawahakikishia. Wenyewe mtakuwa mashahidi, nitawauliza kuna mbambamba au hamna mbambamba? Wananchi,
Tunazika au tunasafirisha?
tunazika au tunasafirisha? Asanteni sana.
Asante sana. Kwa kumalizia,
Madam Joe,
namkabidhi pia kiongozi hapa wa Yanga Jogging Club ambaye na yeye atawagaia watu wake.
na vijana.
Ila pale nashangaa wameshaanzisha jogging club. Kwa hiyo kama wewe ni mwana jogging, basi muone kiongozi atakuorodhesha katika daftari letu. Tunaendelea kufanya usajili wa Yanga Jogging Club. Kwa hiyo kiongozi yuko hapa, nitamkabidhi kwa niaba yao, atazipokea na yeye atafanya utaratibu wa kuangalia wale ambao tulishiriki nao katika mazoezi ya leo.
Asante sana. Yanga we! Yanga we! Yanga we! Mimi nasema hivi. Yaani ni kwamba kwanza tunashukuru sana kuungana na Wasafi pamoja na hawa wenzetu waliotoka Mwanza tokomeza ukatili wa kijinsia.
Kwa maana hiyo tunashukuru, karibuni sana ndani ya Dar es Salaam Yanga Africa Jogging ili tuweze kuungana pamoja na kuweza kuendeleza gurudumu la ushindi pamoja na kuchukua kombe la ili tunaogombania sasa hivi. Tumepiga hatua moja kwenda nyingine, si ndio ndugu zanguni? Tumepiga hatua moja kwenda nyingine, si ndio? Sasa basi ninachoomba ndugu zanguni, kesho mnazipata hizi kadi leo, si ndio? Kesho tukaujaze nini? Tukaujaze nini? Kivumbi na jasho kule kwa, si ndio? Kwa maana hiyo leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo. Sema we leo, leo ndio leo, kitenge leo, kivumbi na jasho kitenge leo, kivumbi na jasho. Siwaje? Siwaje? Kama.